Amekuja.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kuwa takriban watu bilioni 2.5 ulimwenguni na mtu mmoja kati ya kila watu wanne atakuwa na tatizo la kusikia kufikia mwaka 2050. Kwa mujibu wa ripoti ya kwanza kuhusu masikio, WHO inasema kufikia wakati huo watu milioni 700 watahitaji vifaa vya kuwasaidia kusikia na usaidizi mwingine iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa hivi sasa. Nicholas Wambua anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni, watu milioni 430 wana matatizo ya kusikia na huenda hali yao ikawazidia iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kuwakinga.
Today, every 1 in 5 people globally live with some degree of hearing loss, while disabling hearing loss is at 460 million people around the world.
Ubashiri wa WHO ni kuwa mtu mmoja kwa kila wanne atakuwa na tatizo la masikio ifikapo mwaka 2050. Wakati huo watu 700,000 kati ya milioni 2.5 watahitaji vifaa vya kuwasaidia kutatua tatizo hilo. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la afya ulimwenguni iliyotolewa leo wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya afya ya masikio. Hapa Nairobi, Wizara ya Afya, wakuu wa hospitali ya Kenyatta na Chuo Kikuu cha Nairobi walifanya ziara kwa wafanyakazi wa jua kali kuwahamasisha kuhusu afya ya masikio. Inadaiwa kuwa huenda asilimia 20 ya wafanyakazi katika sekta ya jua kali wana matatizo ya masikio.
Masikio huwa inawashawasha na inauma kwa ajili ya kelele mingi, na inakuwa tena hata mtu kama anaweza ongea polepole sana huwezi sikia.
Na wakati nilikuwa natumia grinder, saa ile sludge ikaruka ikakuja ikaingia. Sasa hiyo ndio imeanza kuniletea shida.
Kauli mbiu ya mwaka 2021 ikiwa ni afya bora ya masikio kwa wote, washikadau wameiona muhimu kutoa hamasisho ili kupunguza hatari ambazo huenda zikawakumba wengi kutokana na matatizo ya kusikia. Kwa hilo, leo wamekuwa wakitoa msaada wa maski za masikio kuwakinga wanajua kali na athari za kelele.
Many of these people who are artisans here are exposed to hazardous noise levels. As you may have seen when we went out there to their sheds, the noise levels are in excess of around 100 decibels, whereas what is acceptable is not anything more than 85. 85 decibels and more potentially causes hearing loss.
Wataalamu wa shirika la afya duniani wanasema mataifa mengi ulimwenguni hayajakumbatia afya ya masikio kwenye mipango yao. Wagonjwa wengi wa masikio pia wanatajwa kupitia changamoto wakati wa kupata matibabu. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Kinara wa chama cha ODM.